Mheshimiwa Raila Odinga alitangaza akasema anataka intergenerational dialogue, intergenerational dialogue. Intergenerational dialogue inamaanisha mazungumzo kati ya vizazi tofauti tofauti, wazee, vijana na watoto wanaketi wanazungumza. Ni kwa sababu Baba na Kalonzo huwa wanafungulia vijana njia. Huyu Enoch Wambua amefunguliwa barabara na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ule rafiki yangu wa Kathiani, Robert Mbui, ukiangalia kuna kijana kule Taita Taveta anaitwa Mwashako, vijana ambao Kalonzo Musyoka amelea. Unaangalia ODM unaona Sifuna, unaona Babu Owino, vijana ambao Babu amelea. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya, badala ya kufungulia vijana barabara wanataka kufungia vijana barabara. Wametuambia jana ati sisi kama vijana tunyamaze tu kwa sababu wao ndio wako na password ya uongozi Kenya hii. Nikakaa nikajiuliza, Mzee Atwoli, wewe unataka kuniambia huko kwetu Western, Mheshimiwa Wetang'ula, Mheshimiwa Mudavadi wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe yako na password na amenyamaza tu, hasemi na hapeani. 2013, 2017 Mheshimiwa Raila Odinga wameshikana na Kalonzo wanang'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Nani anaitwa nani? Atwoli ako na password na hasemi. 2022 tunang'ang'ana kunatafuta njia ya kuingia State House. Atwoli badala atupatie password anatuambia tukate miti Sugoi. Sasa mimi nataka nimuelezee kwa sababu sisi hatujafunzwa kujibizana na wazee wetu. Lakini Mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga, mimi hiyo password sitaki. Usinipatie hiyo password. Tutaweka Mwenyezi Mungu mbele ambaye anapeana kila kitu vile ambavyo Mheshimiwa Wambua amefanya, na barabara zetu zitafunguka. Na mimi nawaambia kwa sababu najua hao wazee tunaishi nao, utakuta hiyo password ni 04. Ukipewa tu simu hivi uingize 1 2 3 4, simu imeshafunguka. Ama ukute ni 1905 ile mwaka alizaliwa, ndio password ndio anaturingia na.